Naitwa Penina Robert Manyanki, ni mhadhiri msaidizi katika Chuo cha Serikali za Mitaa kilichopo Hombolo jijini Dodoma, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania, kwa kifupi tunaita TAWLA. Kwa hiyo na katika kutoa msaada wa kisheria pia tunashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi, Dodoma Women SACCOS na makundi Dodoma Gala kama hawa, tunakuja kuwaelimisha mambo mbalimbali yanayohusu sheria. Na kwa nini niko TAWLA? Ni pia mimi nimesoma, nimebobea katika sheria ya haki za binadamu, lakini nikapenda kubobea katika eneo la haki za wanawake. Kwa hiyo kutokana na changamoto mbalimbali ambazo nilikuwa naziona wanawake wanapitia kupitia msaada tulikuwa tunatoa, na rais wetu alipoingia madarakani akawa na mwelekeo, alijipambanua mapema kabisa kwamba yeye anataka kusukuma gurudumu la usawa katika eneo la kiuchumi, na yeye amekuwa kinara. Na zile changamoto nilizokuwa naziona kupitia watu ambao tunahudumia TAWLA, tunaona wanawake wanapata sana changamoto kwenye mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo hivyo nikasema ngoja niweze kuandika kitabu. Mara ya kwanza idea haikuwa ni kitabu, yani niandike kitu ambacho tunapokutana na wanawake basi tuweze kuwaelewesha. Lakini pia niliona changamoto kwa sisi wawezeshaji, tulikuwa tunakuwa na utofauti wa uelewa. Sasa mimi ni mtaalamu kwa kusomea, yani nawezesha wanawake kwa kuwa ni mtaalamu, lakini wapo wenzetu wengi sana wako kwenye hii sekta lakini sio wataalamu. Kwa hiyo nilikuwa naliona hilo gap kwamba wana nia njema ya kupambania haki za wanawake, kupinga ukatili wa kijinsia na mambo mengine kama hayo, lakini sasa ule utaalamu hawana. Kwa hiyo nikaona kwamba hebu niandike kitabu ambacho wao wadau wanaohusika na kuwezesha wanawake waweze kukitumia ili wote tuwe kwenye peji moja. Kwa sababu kama wote mmegundua sasa hivi kwenye jamii yetu kuna watu wameanza kuona mbona hizi haki za wanawake zina shida, labda zinaleta matatizo kwenye familia, kwenye jamii na nini. Lakini ni kwa sababu hatuna ule uelewa wenyewe kwamba hii ajenda ya usawa wa kijinsia ilianzia wapi, imetoka wapi, sheria za kimataifa zinasemaje, sheria za bara la Afrika linasemaje, sheria za ukanda wa Afrika Mashariki, Kusini, sheria za nchi zinasemaje, miongozo, sera, mikakati iliyopo inasemaje. Lakini pia kwa sababu ya hali ya kiuchumi ya wanawake, nikaona pia nizungumzie sasa haki za wanawake zipo, lakini tunaziwezeshaje sasa kiuchumi? Kwa sababu kusimama kwenye jukwaa na kumwelesha mwanamke haki yake ni jambo zuri, lakini ili aweze kuziishi hizo haki lazima ziwezeshwe kiuchumi mwisho wa siku. Kwa mimi nilivutiwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipojipambanua kwamba yeye anataka kuwezesha katika eneo la kiuchumi. Siku zote mtu anayekupa uchumi huyo ndio mtu ambaye kweli anataka kukuinua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kitabu chetu kinaitwa Funding Women's Rights for Transformative Feminism in Tanzania, na kimekuwa dedicated kwa Mheshimiwa Rais, na kimekuwa dedicated kwake sio kwa sababu tu ni rais, lakini ni kwa sababu yeye amekuwa kinara katika jukwaa la kimataifa la kizazi cha usawa, kinaitwa Generation Equality. Na katika lile jukwaa kuna maeneo yako 6 tofauti tofauti, lakini yeye akachagua kuwa kinara katika eneo la haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake. Amekuwa, kwa mimi mtaalamu wa haki za binadamu, naona amekuwa very strategic, kwa sababu ukishafungua uchumi kwa mwanamke tayari umeshaigusa jamii. Mwanamke ndio mlezi wa jamii, ukiachana tu mlezi ndani ya familia, lakini jamii, mwanamke akiwezeshwa kiuchumi wote tutapata. Kwa hiyo jamii isione kwamba mbona fursa ziko tu kwa wanawake. Mwanamke akiwa ni bibi yako akipata atakugawia tu, akiwa ni mama yako, akiwa ni mke wako, akiwa ni nani. Kwa hiyo hebu tuungane.
Tuipe hili jambo msukumo, maana programu inaisha 2026. Kwa hiyo tulipe hili jambo msukumo ili matokeo yale yanayotarajiwa katika rais wetu kuwa kinara yaweze kufanya nini? Kuonekana.